E bwana e, Faiza Kessy amkana Ally Kamwe hadharani kweupe na adai kuwa Ally Kamwe anamsumbua sana. Tukio hili limetokea baada ya Mwijaku kumbana vikali sana mrembo huyu ili athibitishe taarifa hizo. Pia Mwijaku adai kuwa Faiza Kessy amewahi toka kimapenzi na Harmonize, lakini taarifa hizi nazo mrembo huyu kazikanusha pia. Hebu acha tuwasikilize kidogo. Usisahau kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment.
Niliwaambieni huyu kaja kwa shughuli zake zingine, nikamwambia mimi lazima useme. Kwa sababu nikamwambia Mwijaku, mimi na shughuli zangu na nikamwambia lazima useme. Ni kweli Feza na uzuri wako wote huu umeombwa namba ya simu. Kwa hiyo umechuja kiasi hicho mtu mpaka akutafute. Kaombwa namba ya simu, Ally Kamwe kaomba namba. Alafu Ally Kamwe kasema mimi siwezi kumtafuta. Siwezi kumtafuta. Ni kweli uombwe namba ya simu Feza usitafutwe? Umefikia huko kweli? Na uzuri, tazama, hebu mwangalie juu mpaka chini. Look at her. Look at her. Kama D'Banj mwenyewe alichanganyikiwa, kamuita chumbani kwake na ameenda.
Ah, Mwijaku, no, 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 no.
Tumeona picha pale ndio mmepiga anatoka chumbani kwako.
Ah, ah. Ah, jamani Mwijaku.
Pale kwa toka, acha uongo. Mimi najua tabia ya D'Banj naijua. D'Banj haya ulifuata nini chumbani kwake D'Banj?
Hapana. D'Banj?
Mwanamke na mwanaume hotelini Zanzibar ulifuata nini D'Banj chumbani kwake? Yaani mimi hapa nipo hotelini, nimefika hapa labda na nane hoteli. Niko chumba namba 124. Nakwambia Feza panda 124, unakwenda. Unakwenda kofia umevaa hivi, unarudi kofia umegeuza.
Okay. Clear the air kwa hiki ambacho anakisema.
No, mambo. Nani mpaka sasa Mwijaku. D'Banj ni bosi wangu.
Umeona kamke kwa bosi.
Nimekuwa ngoja nilikuwa signed na niko bado signed. Miaka 4 sasa hivi 5 niko signed. Niko DB Records, mbona inajulikana? Au wewe ndio hujui?
Sawa. Na mimi najua, lakini najua kwako alikitaka kitu gani, alikuwa anatafuta njia.
Kwa hiyo yeye wewe unapewa, afu wewe ndio unafanya wabongo wapende mambo ya relationship.
Hapana, sema ukweli kwa ndugu yangu.
Wanakusikiliza sana Mwijaku. Yupi?
Amo.
Hey!
Tena Amo akatoka kwenye penzi zito lilikuwa side chick.
Umenifanya mpaka nicheke hey!
Sasa haya kwake ulikuwa unafuata nini?
Mimi na Harmonize tulikuwa tuna project. Tena huyo kakako unamuita ndugu yako muulize, ngoja, muulize.
Eti project. Hivyo hapa mimi mtoto.
Subiri, muulize.
Hivi nini? Ngoja, hivi wewe ba ngoja. Kwa D'Banj wanadanganya. Na hapa hivyo unaona mimi mtoto wa darasa 6, si ndio?
Kwa hiyo Mwijaku mbona unataka kuniattack? Subiri, subiri. Huo si ndugu yako?
Mimi mtoto wa darasa 6 unaniona?
Hapana. Si ni ndugu yako?
Ewe kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke. Unakuja saa 6 usiku nyumbani kwangu.
Lini nimeenda saa 6 usiku nyumbani kwake, mimi na yeye tulikuwa tuna shoot video na ana kazi. Ngoja. Kwani hamjaona project ya mimi na Harmonize?
Anaenda huko wewe, kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Nyinyi hamjaiona nyimbo yake?
Bora unisaidie mwandishi. Bora mwandishi unisaidie wewe.
Ah, ngoja. Okay, ngoja. Ngoja basi naombeni nimalize kuongea. Mtaponi judge, mtanijudge baadaye. Maana naona nyinyi kitu kimoja.
Hapana, hapana.
Kazi niliyofanya na Harmonize imeonekana na nilifanya kazi nzuri. Mnatakiwa muni praise kutokana na uigizaji niliofanya kwenye ile nyimbo ya wote. Ndio mnachotaka mseme, sio mambo ya relationship.
Sawa, sawa.
Number 2, Harmonize alitakiwa payment ilikuwa inatakiwa iwe nyimbo yetu itoke right after. Anayo hiyo nyimbo na amegoma mimi niitoe. Kwa hiyo naomba wewe, ngoja, naomba wewe kwa sababu yule ni ndugu yako na unamuweza, muulize nyimbo yetu iko wapi.
Nyi wakubwa. Nyinyi wakubwa.
Sasa Mwijaku, mbona unataka kusikiliza?
Wewe ulifanya video vixen kama mpenzi, ukasema kuna demu aliletwa.
Muulize nyimbo.
Yule demu aliletwa huyu akaanza kuzira. Unajua maside chick walivyokuwa na nguvu. Akasema ndio mambo gani? Mimi nilijua tuanza kutia demu. Ndio akasema basi tiaishe, fanya wewe. Na ile nguo hata nguo ulivaa usiku.
Leta hii mic huku, naomba ulete hii mic huku. Mwijaku si unajua anapenda sana kuchochea vitu. Mimi nawaambia ukweli na sijawahi kuwa mtu wa uongo. Kazi ambayo nilifanya na Harmonize ilikuwa ni kufanya video na kulikuwa kuna nyimbo yetu ilitakuwa itoke right after. Nyimbo anayo, nyimbo ninayo, nitakusikilizisha kama unataka. Hajaweza kuirelease kwa amesema ana, I swear.
Unapia?
Huu si mwezi mtukufu. Naheshimu sana hata kama sio dini yangu naheshimu.
Wewe hujawahi kutafuna. Haya, kama hujawahi kutafuna, Harmonize anakwenda na Nangwanda siku ya Idi. Wewe preparations za Nangwanda zinakuhusu nini?
Nangana
Mama yake Harmonize na Nangwanda unapiga simu unafanya tutakuja. Kwa nini unaita shobo kwao sasa?
wapi huko?
Mtwara. Ukita taarifa zako sina.
Lini?
Hello, uvabitu.
Lini?
Juzi Harmonize kaposti, huyu kaifuata. Mara anza kumwembe. Mwijaku unajua huyu hapa usiku. Mwijaku unajua tunaenda Mtwara. Ni kuweka kwenye timu. Who are you by the way, ni kwenye timu? Who are you?
Mwijaku acha uongo, Mwijaku hujafunga.
No, kule kuna arrangement naongea na mama anatupokea hivi na hivi.
Ah, Mwijaku no.
Wewe utolo unipigie simu usiku.
Mwijaku wewe umefunga?
Nitaonyesha miss call zako.
Onyesha.
Nionyeshe.
Onyesha.
Jamani wewe namba ya fedha unaijua? Ange utaangalia miss call ngapi?
Onyesha namba. Hebu onyesha.
Japo sitaki ionekane, nitaweka jina tu. Uone miss call ngapi toka saa 8 usiku. Feza, kuwa mwazi.
Mwijaku.
Kuwa mwazi.
Mwijaku muogope Mungu.
Kuwa mwazi, kuwa mwazi. Oh, nitakuchukua. Huyu hapa. Umeona mama miss call hapa? Ishuke chini.
Namba ikoje hiyo?
Unataka nitaje? Watu watakupigia sana.
Ah, huyo unamuonyesha hebu nione.
Haya, ngoja huyu aiangalie.
Tuone namba.
Ngoja tuone namba huyu angalie ngapi. Hiyo.
Okay, namba inaishia na
11.
Ah, bado.
Ngoja.
Ndio.
Ndio hiyo DP hiyo kaika.
Screenshot naziona.
Ngoja.
Screenshot kalia. Bas. Alafu kumbe ujibu. Aya.
Emoji za kulia umeziona?
Ally Kamwe analia. Mimi ndio naandika message mkeka mwingi.
Ngoja, ona maandiko nini?
Morning dear.
Nikafanyaje?
Baby I miss you. Kalia.
Ah, wewe sasa sijaku kwa nini unasoma kwenye bana mimi sitaki.
Ngoja.
Kwa nini unasoma kwenye mic Mwijaku?
Basi Mungu asikujua. Wewe ungeweka pembeni utami wewe. Kwa pale ngoja nisikize.
Naomba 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 basi.
Sasa ngoja kwa najua kwa nini nikakuita baby.
Alafu Mwijaku sijaja kufanya interview.
Kuna kitu kinaendelea. Ukalia samani.
Akasemaje? Sawa.
Akaita tena, karudia tena bebe. Kwa nini anakuita tena bebe? Afu Ally Kamwe kwa nini unaongea uongo kwenye vyombo vya habari? Ngoja. Kwani kwenye vyombo vya habari unaongea eti toka umepewa namba eti hujamtafuta.
Bana njoo tuongee mambo yetu. Ah, mambo ya kunioji mimi sitaki.
Kumbe umemtafuta, umempekua na message umeandika na umejiliza, bebe mtoto hakutaki.
Okay, pesa naomba clear the air.
Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.